Siku hii ya sikukuu ya Krismasi kwa ndugu wetu wa Kristo. Mtazamaji, tuangazie makala ambayo umekuwa ukiyasubiri sana tangu jana. Kwa watu wengi kuambukizwa virusi vya kukosa kinga mwilini, yaani ukimwi, ni sawa na hukumu ya kifo. Ila kwa wengine ukimwi ni hali ambayo inaweza kudhibitiwa na kumwezesha mtu kuyaishi maisha yake bila tatizo lolote lile. Ndio hadithi yake Thomas Woto ambaye miaka 15 iliyopita alikutana na mwanamke mmoja aliyependezwa naye sana, na ingawa Margaret Lovanga alimfahamisha Thomas kwamba alikuwa anaugua HIV, Thomas alikataa kumwacha, wakaoana liwe liwalo. Shadrack Miti anaarifu kuhusiana na mahaba ya watu hawa wawili ambao kwa sasa wote wanaishi na virusi vya HIV ndani ya huba lao.
Ukataji keki, ulaji na unywaji wa vitamu huashiria sherehe muhimu kama vile siku ya kuzaliwa au tukio la maana katika maisha ya binadamu. Lakini sivyo kwake Margaret Lavonga aliyeandaa hafla ya kukata keki kwa madhumuni ya kusherehekea tukio jingine muhimu lisilo la kawaida. Margaret aliwaalika rafiki zake nyumbani kwake mtaani Maringo kwa ajili ya kusherehekea kile alichokitaja kuwa miaka 20 ya matumizi ya dawa za kudhibiti makali ya ukimwi ARVs.
Siku ya leo nadhibitisha miaka 20 tangu nianze kumeza dawa za ARVs. Personally, niko na virusi, nimeishi na virusi, nimepitia changamoto mingi sana na virusi, lakini kama si marafiki zangu na jamii, singekuwa nimefika mahali nimefika.
Miaka 20 iliyopita, Margaret alikuwa na ujauzito wa mtoto wake wa tatu, ila matatizo ya afya ya mara kwa mara yalimlazimu kuutafuta ukaguzi wa kina wa afya.
Kila wakati nilikuwa naenda kliniki, kilo zangu zilikuwa zinaenda chini. So daktari wakaanza kushuku hii shida ni nini? Juu nikianza kliniki nilikuwa 80 kilograms. Nikirudi the following months nilikuwa nime shed off 5 kg. Wakashindwa nini inaendelea. So wakanituma niende kupimwa.
Hata hivyo, taarifa na ukweli kuhusu tatizo la afya alilokuwa nalo haikutolewa kwa njia ifaayo. Anadai kudhalilishwa na muuguzi aliyekuwa akimhudumia, hali iliyomwacha akiwa na machungu na mshtuko moyoni.
Yule nurse alinihudumia, sitasema ni mahali gani. Alivaa gloves mingi, akavaa mpaka mask. Ikaonekana ya kwamba ni kama niko na Ebola or something contagious. Nikashtuka aliponiita ndani, nikaona amevalia hivyo. Akanipa results zangu, akanisimamia huko, akanipa results, akaniambia wewe mama, ujue wewe na hiyo mimba umebeba mnaenda kukufa. So nikamuuliza tunaenda kufa kwa nini? Haukusikia nikikwambia zikiwa laini mbili hivi utakufa?
Na huo ukawa mwanzo wa ukurasa mpya maishani, hasa kufuatia hali ngumu zilizomtatiza kimawazo na hisia asijue la kufanya.
Nilipo receive your results nilikuwa so stressed up, nikaenda kwa nyumba, sikurudi clinic, nikakaa. Siku ya kuenda kujifungua, kilo zangu zilipopimwa nilikuwa nime shed from 80 to 35 kg.
Ingawa matukio hayo yalimvunja moyo na hata kumtumbukiza kwenye msongo wa mawazo na mfadhaiko, mama huyo wa watoto wawili sasa hakuwa na budi kusalia imara hata baada ya mumewe kuondoka na kumwacha pindi alipobaini kwamba alikuwa na virusi vya HIV.
Na nilipoelezea mzee ya kwamba nimepatikana hivi, mzee alipaka akapotea. Familia pia ikawa haikuelewa HIV ni nini, so they started preparing for my burial. Wakaanza kutayarisha mazishi yangu na ikawa ni stress kubwa sana. Nilipozaa huyo mtoto akakufa, nikakumbuka yale nimeambiwa kwamba mimi na mimba tutakufa. Nilipitia changamoto mingi sana.
Unyanyapaa, mfadhaiko na uchungu wa kukataliwa ni baadhi ya mambo ambayo amekumbana nayo Margaret katika safari yake ya miaka 20 ya maisha ya HIV. Hata hivyo, alianza kupata nafuu pindi alipobaini na kung'amua umuhimu na manufaa ya kumeza dawa za ARVs.
Nilipoanzishwa ARVs nilikuwa niko na TB, nilikuwa niko na fungal infections, nilikuwa na magonjwa mengi sana. Nikawa bedridden for 2 years. Nikaja nikaamka. Lakini motisha ilikuwa inanipa nizidi kuishi ni kwamba sitaki watoto wangu wabaki kama hawana mtu wa kuwatunza, kwa sababu baba yao amepotea, kila mtu anitaki, familia hawanitaki, lakini hawa watoto watabaki na nani? Kisha nikaanza kugain nguvu, zile dawa zikaanza kunipa nguvu. ARVs are so good as long as you take them kulingana na venye daktari amekwambia uzimeze. Zikaanza kunipa nguvu na nikarudi kuwa normal as anybody else.
Na baada ya maisha yake kuimarika baada ya kumeza dawa za ARVs, hatimaye Margaret alifanikiwa tena, kwani baada ya maisha ya upweke na kukataliwa alikutana na Thomas Uwoto.
Mwanaume ambaye licha ya kutokuwa na virusi vya HIV alivutiwa na kupendezwa naye Margaret, ambaye hakuogopa kumfahamisha kwamba alikuwa na virusi vya HIV. Ajabu ni kwamba Thomas aliapa kumpenda na kumwoa Margaret, iwe kwa wema au kwa ubaya, kwa afya au kwa maradhi.
Kuna mtu aliona mrembo mahali na kanifinyia macho, na mimi nikamwambia hata kama unanifinyia macho, mimi nimebeba AK47 kwa mwili. Akaniuliza hiyo ni nini? Nikamwambia niko na virusi. Akaniambia haijalishi, nitakupenda jinsi ulivyo. Na akaja akanioa and we are living peacefully.
Sasa urembo wake ilinivutia. Sasa kuniambia ako hivi na hivi, nikaona hiyo peke yake itanizuia, labda tuwe na hata miaka 2-3 tuone kule tafikia.
Thomas anasema mambo mengi yalimvutia kwake Margaret zaidi ya virusi vya HIV alivyokuwa navyo. Kuu zaidi ni kwamba Thomas alikuwa ameachwa na mkewe, hivyo uchungu wa kukataliwa na hamu ya kutaka kupendwa tena ukawa msukumo mkuu katika maamuzi yake, hatua ambayo baadaye ilisherehekewa na kuungwa mkono na familia yake.
Mke wangu aliniwacha, mimi kuniwacha, sasa nikaanza kuchekelewa na marafiki, jamii. Sasa sikuwa na jambo lingine, option nyingine yoyote. Sasa kumpata kusema, mimi hapa hii ni Mungu amenipatia.
Nyumbani watu wanafurahi, tunaona kuna familia yake anafanya kazi, na hata ule mke wake wa kwanza alimwachia watoto, ako nao sasa ni wakubwa, kuna wajukuu. Hata nikiona huyu shemeji yangu nafurahi sana.
Margaret anafanya kazi ya wanaharakati wa kutoa hamasa kwa jamii kuhusu masuala ya HIV, na ingawa anakiri yapo mabadiliko mengi, anashauri kwamba hatua zaidi zinahitajika ili kukabiliana na unyanyapaa.
Mtaani pale nilikuwa naishi, nguo zangu zilikuwa zinatolewa na majirani, watoto wangu shuleni wakapewa stigma ya kutosha, hata ikabidi niwaondoe pale shuleni niwapeleke boarding school kwa sababu hawangekubaliwa, walikuwa wanaona wana virusi kama mimi, yet my babies are negative. So hiyo stigma ilikuwa kubwa sana, na up to now it's 20 years down the line, still there is stigma, na hiyo stigma imekuwa juu. As much as watu wako informed, bado wanapea wengine stigma, na hiyo ni changamoto sana kwa sisi ambao tuko na virusi. Mtu ambaye ako na virusi hafai kupewa stigma, na sitaki unihurumie. Kitu nataka, just give me a moral support. Unionyesha kwanza kwamba I'm still a human being like you and I can do anything any other human being can do.
Kasikia vijana wengine wanaongea pale kando, ati virusi zilikuja na meli, watu waligawanya zikaisha. Sasa hakuna virusi. Nataka niwaambie virusi ziko, iko, it is real. Sasa kwa wale wameshaathirika, tawaambia tu hao pia wajadhari na vitendo vya ku double cross. Kwa sababu ku double cross unaweza pata virusi type nyingine tena.
Baada ya kupata nafuu na kuyarejelea maisha yake ya kawaida, sasa anawashauri watu waishi kwa kujitambua na kuyakubali maisha yao bila ya kujali hali zao.
HIV si ugonjwa, ni hali tu. Na ukiambiwa uko na virusi, jikubali, meza dawa yako na maisha itaendelea. Na unapokuwa uko na virusi usijifungie, hata kama ulikuwa unasoma uache masomo. Personally nilienda back to school, nikasoma nikitaka kujua haswa hii kitu inanikula ni nini, na hiyo masomo imeni benefit, saa hii nafanya kazi.
She's a very jovial lady. She's a good colleague to colleagues and even to clients there at work. Yeah, so wakati mwingine hata nikiwa na changamoto maybe ku handle client, huenda client mwingine ni mgumu, hataki kuitikia hali yake, nachukua hiyo nafasi ya kumuita kwa sababu ye hana uoga wote wa kuongelesha client, kumwelezea kwa nini nimemuita ama kwa nini anaambiwa afanye kitu fulani. So ye pia anakuwa hapo kama motivation kwa wale clients wengine ambao ni wa hali moja kama yeye.
Hii inafaa iwe kama witness kwa wengine venye Maggie amejitolea hapa. Iwe witness kwa wengine ati unaweza ishi maisha mengi, maisha marefu. Uone watoto wako tujukuu, hata unaweza fikisha 100, 100, 100 years unaweza fikisha.
Tusiogope, ikiwa umepata ni kama ajali. Juu hata mimi nimeanguka na gari mara 7 lakini sijai kufa. Sasa hata ugonjwa tuna kulingana na mafunzo ile niko nayo kidogo, tunaambiwa ukitumia hii dawa bila kuangalia wapi ndio wapi utaishi maisha. Labda Mungu ndiye akuchukue kwa wakati yake, lakini si ati ukimwi kuue.
Kwao Margaret na Thomas, watu wanaoishi na virusi vya HIV hawastahili kuruhusu watu wayaelekeze maisha yao. Na wanapohesabu miaka 15 ya kuishi pamoja, ushauri wao ni kwamba HIV ni hali ambayo inaweza kukabiliwa na kumruhusu mgonjwa kuishi maisha yake pasi na tatizo lolote. Shadrack Miti, KTN News.
Na bila shaka ni penzi la ajabu, penzi kiziwi ambalo nalifananisha na lile penzi la Mwenyezi Mungu ambaye alimleta mwanawe Yesu Kristo akafa pale msalabani baada ya kuzaliwa siku kama ya leo kwa ajili ya kuokoa mwanadamu siku ya Krismasi. Na ndio maana kwaya Last Appeal daima, kwaya sasa imeingia baada ya Last Appeal kupumzika, itakuwa inatupatia vibao zaidi, alafu tuzungumze nao tuwajue zaidi. Wacha nimkaribishe mwelekezi wao hapa ambaye atakuwa anatupatia kidogo vitu vilivyopo. Hebu chukua usukani wewe sasa, utakuwa unaelekeza utupatie kibao kimoja, alafu tuje tuzungumze. Twende kazi.
Oganda mapiem gi Jehova uneno gik motimo. Nam duong' mago tich Jehova, aora mago tich Nyasaye. Oganda mapiem gi Jehova, Yesu chiegni biro. Ruoth duong' chieng' moro nodwoki, wang'e liel obiro omo jokeyo. Oganda mapiem gi Jehova uneno gik motimo. Pap ringo onge kama dapondie, yawa napond kure. Johera madwaro dhi e ngima kik umed gi kiawa. Ruoth Yesu nodwoki, Ruoth Yesu biro omo jokeyo. Msiwe na wasiwasi, japo dunia inayumba, mjue kuna kukombolewa. Msiwe kama wenye majonzi. Yesu yuaja, yuaja, atupumzishe. Pigeni, vinubi, imbeni ushindi. Dunia majaribu, roho za watu zatabika, tusifuate ila za muovu, msiwe kama wenye majonzi. Yesu yuaja, yuaja, atupumzishe. Pigeni, vinubi, imbeni ushindi. Ndugu, tuna ahadi, jipe moyo, Yesu aweza, japo njia imesonga sana. Msiwe kama wenye majonzi. Ndugu, tuna ahadi, jipe moyo, Yesu aweza, japo njia imesonga sana. Msiwe kama wenye majonzi. Yesu yuaja, yuaja,
Bila shaka, bila shaka ni sauti nyororo kama uporo ambao unaliwa na mchuzi bila kokoro. Katika msimu huu wa sherehe za Krismasi ni kwaya ya Daima hii ambayo inatupatia vitu vizuri kabisa. Niko na msimamizi wao hapa ambaye ni Wycliffe Muganda, atakuwa anatujuza mawili matatu kuhusiana na kwaya hii. Lakini kabla nikuulize chochote kuhusu kwaya, nitakuuliza swali la chemsha bongo la Krismasi. Nataka nikuulize hivi, na pia mtazamaji anaweza jibu kwenye mtandao wetu wa Twitter @KTNNews, @LoftyMatambo. Atakayepata jibu sahihi nitampatia shilingi 1000 nikishatoka hapa. Tuma pale alafu tutazungumza. Yesu Kristo alikuwa, ama tuulize, aliyekuwa babake Yesu Kristo alikuwa nani? Je, alikuwa ni Yusufu ama ni Mungu?
Alikuwa ni Yusufu.
Alikuwa ni Yusufu.
Yusufu ndio babake, lakini mamake alipata mimba kutoka kwa Roho Mtakatifu.
Ehe. Kwa nini si Mungu?
Oh, kwa nini si Mungu? Ni kwa sababu binadamu kupata kuelewa ya kwamba mtu anaweza kupata mtoto kupitia Roho inakuwa ni ngumu, lakini ukweli ni kwamba mtoto wake, babake Yesu Kristo ni Mungu.
Ehe. Ehe. Naam. Asante.
Yes.
Kwa hivyo ametaja Mungu na Yusufu. Hilo swali nitakuwa nakupatia shilingi 1000 ukijibu sahihi kwenye mitandao yetu. Lakini pengine tufahamishe zaidi kuhusiana na kwaya yako hii.
Nashukuru sana. Kwa yangu hii kwanza kabisa inatoka katika kanisa ambayo linaitwa kwa lugha ya Kiswahili Mwito wa Mwisho, lakini lugha ya English ni kwamba ni God's Last Appeal Church. So hii ni kwaya ambayo tumeandaa kwanza kwa sababu tulikuwa tumeangalia ya kwamba watu wengi hupata kupata maneno ama kupata kuokoka kupitia nyimbo za sifa za kumsifu Mungu. Na kwanza kabisa kama leo unajua ni siku ya Krismasi ambapo kila mtu duniani, watu wengi duniani wanaufahamu siku ya leo kama siku ya kipekee ambapo watu wanastahili kujiburudisha na nyimbo za aina mbalimbali. Ndiposa sisi tukaja tukasema ya kwamba sisi siku ya leo tutakuwa tunamsifu Bwana kwa sababu tumejua ingawaje Yesu Kristo tunaamini ya kwamba alizaliwa siku ya leo. Hiyo ni kumbukumbu.
Naam.
Yes. So inabidi ya kwamba mara nyingi tupate nafasi ya kuburudika na kumpea sifa, kuambia wananchi ya kwamba Yesu Kristo kweli amezaliwa.
Muganda, kwa nini mliamua hamwendi nyumbani, mnabaki mijini kuimba? Kitambo ilikuwa wakati kama huu bana ni heka heka, lazima mwelekee majumbani, mashambani. Kwa nini nyewe mkaamua kubaki mijini? Ni kipi kimebadilika katika hii misimu?
Jambo kuu ambayo kimebadilika hamna, bali sababu tuko na wenzetu pia kule nyumbani ambao wanamsifu Bwana na nyimbo za sifa. Na kwa sababu tulikuwa tumesema sisi kama wanakwaya wa Mwito wa Mwisho tunataka kubaki humu Nairobi ili tuendelee na kazi la Bwana, kwa sababu unaweza nikikuarifu ya kwamba kidogo hapo awali, hapo tarehe 16 mwezi wa Desemba tulikuwa na wanakwaya wote walikuwa wametoka nchi Kenya nzima wakikuja kujiburudisha humu Nairobi.
Naam. Naam, Muganda, nashukuru sana kwa kufika. Naambiwa muda hauko nasi, kwa hivyo nitaaga hapo mpenzi mtazamaji. Naitwa Lofty Matambo, tutakutana tena saa 1 kwenye taarifa za KTN leo tupate mengi kabisa, lakini naregesha ule upande mwingine pale studioni ambapo kwaya ya Daima itatupatia kibao cha mwisho tukifunga mbiu ya KTN. Katika hali ya kutafuta ile inaitwa key ili waweze kutupatia kile kibao.
Come we that love the Lord, and let us joy be known. Join in a song with sweet accord, join in a song with sweet accord, and dance around the ground and thrones and dance around the throne. We're marching to Zion, beautiful, beautiful Zion. We're marching upwards to Zion, the beautiful city of God. The sorrows of the mind be banished from the place. Religion never was designed. Religion never was designed to make up City of God. Let those refuse to